For the round of 16.
Kabras Sugar RFC watazamia kutawazwa kuwa mabingwa wa the SportPesa 7 Circuit kwa mara ya kwanza baada ya miaka 6 iwapo watamaliza mbele ya KCB kunradhi, katika awamu ya mchujo ya Kabeberi Sevens inayotarajiwa kuandaliwa wikendi hii katika uwanja wa RFUA. Viongozi Kabras wamepangwa katika kundi cha pamoja na wenyeji Mwamba RFC, Chuo Kikuu cha Masinde Muliro na Chuo Kikuu cha Daystar. Wapinzani wao wa ubingwa KCB RFC wamejumuishwa na Menengai Oilers, Catholic Monks na Chuo Kikuu cha Moi katika kundi D na watalazimika kufika awamu ya nusu fainali na Kabras RFC kutolewa katika robo fainali ya kombe. Mabingwa wa T-Sub Sevens Nondescripts RFC wako katika kundi A pamoja na Blak Blad, Kenya Harlequin na Tessen Warriors. Strathmore Leos wamewekwa katika kundi B na Kisumu RFC, Nakuru RFC na Impala RFC ambao watashiriki kwa mara ya kwanza katika ligi ya daraja la kwanza katika toleo la mwaka huu.
And we are very excited to be having all levels of the tournament. So we will have an age grade and ladies tournament running on Friday, and then we will have the ladies and the men's tournament running on Saturday and Sunday.
We hope to have you over the weekend and expect a fruitful and successful tournament. We hope to give the fans a good experience.
Today, Mwamba receives up to 1 million shillings that goes into organizing and putting together a successful tournament. And definitely, we know this is Mwamba, the tournament will be a success.
Na mtazamaji, baada ya kukosa